Mathayo 7 na ule mstari wa 12 inasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii.
Ni lini Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye wanachama wengi kuliko chama kingine chochote kile cha siasa hapa nchini na wafuasi wengi kuliko chama chochote cha siasa kwenye nchi yetu? Ni lini viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wamewahi kuwekwa ndani na jeshi letu la polisi? Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wengine. Ndio maana hiki kinachofanywa na jeshi la polisi, possibly wao ndio wataalamu. Kuna kitu wanakiona kama ni shida, kama ambavyo Baba Levo amezungumza. Ndio maana wanazuia. Lakini hii shida kila siku itokee Chadema tu. Yaani umewahi kuona, labda mimi nilikuwa bado niko Kaliua, hata mara moja viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi wakawekwa ndani? Ndio maana inaleta hisia kwamba jeshi la polisi ni kama linadili zaidi na hawa wapinzani kuliko chama tawala.
Lakini utaitamani tu pindi umepata tatizo, kwa sababu kesi ya mwana CCM na kesi ya mwana Chadema, hata iwe polisi au kwa mwenyekiti wa kijiji, ni vitu viwili tofauti. Uongo kweli? Ni vitu viwili tofauti. Huyu anaweza kaambiwa tu bwana, hebu pisha, usirudie 1 2 3, lakini tunakujua wewe ni wa hivi, tutahangaika na wewe, si ndio maana yake? Uongo kweli?
Haki ifuate, tuishi kwa misingi ya sheria na kanuni. Msilinde ulaji wa watu fulani, msilinde maslahi ya kikundi fulani. Ufike wakati jeshi la polisi mjitambue, msifanye kazi kwa kutumwa tu. Msifanye kazi ya kutueni kwa kutumwa tu, yani utafikiria ni tumbwa fulani. Mfanye kazi kwa uweredi na utashi wenu pia, tuwe tunaona kwamba huu ni utashi wa polisi. Lakini mpaka hapo mnaonyesha kabisa kuwa yani hamfanyi kazi kwa utashi wenu wenyewe, ila mnafanya kazi tu kwa kupelekwa pelekwa. Hamuoni hata aibu kuzuia hawa wengine? Hamuoni tu kabisa kwamba mnajichoresha vibaya na mnahisiwa tu kabisa kwamba nyie sio polisi mnaolinda raia na mali zao, nyie ni polisi ambao mnalinda CCM na mali zao na viongozi wa CCM. Hamuoni tu kabisa kwamba mnajizalilisha na kukizalilisha mpaka hicho chama cha CCM? Na ndio maana unaona kwa hili tukio lililotokea kwa Chadema, hata watu wa CCM wenyewe ambao unakuta ni mwanachama kindakindaki wanakuwa wanaona aibu kwa hiki ambacho kimefanyika, wanaona aibu na kuona tu kabisa kwamba yani kwa hapa ni tumebebwa kweli kweli. Ni aibu. Kuna watu ambao hatuna kadi ya chama chochote, hatuna sijui vya chama. Kuna watu ambao tunakuwa tunatamani kuona nchi yetu inaishi katika haki na inaishi katika misingi ya wema. Lile ambalo napenda wewe utendewe na wewe mtendee mwingine. Kama mnapenda, kama ni sawa mwenyekiti wa chama kama kina Mbowe kuwa kukamatwa kirahisi tu kabisa na kupelekwa kituoni, tunatamani tuone hivyo na mwenyekiti wa CCM akikamatwa na kupelekwa kituoni, katibu mwenezi, yani viongozi wote wa CCM wao wanakamatwa na wao wanapelekwa wapi? Kituoni. Hapo ndo tunakuwa tunasema kweli kabisa nchi yetu inaishi katika haki. Sio hao wengine wao wanakuwa huru kuongea chochote, kufanya chochote, na wanakuwa wanaachwa salama tu kabisa, wanakuwa wanaishi vizuri tu kabisa. Hiyo sio sawa. Na wengine hata wakijaribu tu kusema kwamba na sisi tufanye kile ambacho wamefanya vijana wenzetu ndani.
Tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
ACT walifanya maadhimisho kukawa salama. Chadema tu ndo kukaonekana kuna viashiria, wakazuiwa. Sasa unajiuliza hawa watu wanalinda amani ya wananchi au amani ya rais? Kweli anachohoji Oscar Oscar, kwa sababu kama ni vizuri kukamatwa kwa watu kama kina Mbowe, akina Tundu Lissu, akina Askofu Mwana Mapinduzi na wengineo wote, akina Sugu, sio akina Mnyika, kama ni vizuri, kwa nini hatuoni Viongozi, watendaji, hatujawahi ona hata siku moja kwamba sijui mwenyekiti wa CCM Rais Mama Samia amepelekwa polisi. Hatujawahi ona hata mara moja. Asipelekwe kama rais, apelekwe kama mwenyekiti wa CCM. Hata wa UVCCM hatujawahi ona wakikamatwa. Wana matamshi hatari, wana matamshi ya kutisha, wana matamshi ya kuondoa amani, wana matamshi ya kwamba wao ndo wanaopotezwa watu. Kwa nini hawakamatwi? Hawajawahi kukamatwa hata mara moja. Wanatoa vitisho, wana matamshi ya aibu, yani hata ya kuaibisha tu chama chao chenyewe, lakini hatujawahi ona hata siku moja wamekamatwa. Mwingine akaibuka polisi tukiwapoteza, yani yeye yuko juu hata ya jeshi la polisi, tukiwapoteza. Lakini hata watu wanaopotea hatujaona yule kijana wakionyesha kwamba amekabiliwa. Bado wanasema watu wasiojulikana. Mtu asiyejulikana amejitokeza hadharani, anasema polisi tukiwapoteza hawa msiwatafute. Lakini huyo mtu hatukusikia hata ameitwa popote pale kuhojiwa. Hakuna aliyehoji chochote. Nini? Ni kijana wa CCM. Linaibuka lingine ni kama tu lile fulani anakuambia kwamba yani huko CCM ni safi, ukija huko hata ukikamatwa na polisi dakika chache tu umetolewa. Lakini huko ukiwa huko kwingine hatushughuliki na wewe. Kwa hiyo jeshi la polisi ni la CCM. Ndicho alichokuwa anamaanisha huyu. Au amani ya chama cha CCM. Kwa sababu kama ni amani, hao wananchi ndio ambao walikuwa wanakuja kuadhimisha. Ni wananchi wenyewe. Waliona viashiria gani? Katika matamshi yapi ambayo yanazidi haya ambayo yanakuwa yanatolewa na vijana wa CCM? Kuna matamshi gani ambayo chama pinzani wameyatoa mazito, kauli nzito kama hizi hapa? Wa vyama pinzani wametoa kauli kama hizo afu wakawa wako salama. Na ni kweli unaona limeongea hayo makauli, lakini hamna hatua yoyote ambayo inachukuliwa, hashughulikiwi chochote. Yani yupo free, wako huru wenyewe kufanya chochote. Wamefanya hayo wanayosema, sijui maadhimisho yao wenyewe. Aliyewaambia kwamba huku Chadema wakiongea waliona, yaani sijui waliona ishara gani. Waliona moto ukitembea hewani, waliona linyoka, sijui waliona viashiria gani. Lakini ni kama wanavyoongea wengine. Kwa nini kama wameona wasiimarishe ulinzi? Kwa nini wasiimarishe ulinzi? Haya, tunaona kuna matamshi yote anayokuwa ameongea Rais Samia, yote ni sawa, yote hayana madhara, yani hayana madhara kwa wananchi. Unajiuliza kuna nini Mbeya? Kuna watisha nini? Kuna hofu gani huko Mbeya kwa kina Mwabukusi, kwa kina Mwamwa huko? Kwa nini iwe kwa chama kimoja? Kwa nini basi kama mliona viashiria vya ukosefu wa amani kama vile ambavyo mwanzo kuna maandamano walitaka kuandamana UVCCM mkayazuia kwa kuogopa kwamba tutakuja kuzuia Chadema na wenyewe wakiandamana UVCCM na Chadema watasema tuandamane, tutashindwa kuwazuia. Sasa kama wengine walifanya